Ongelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na mafanikio katika awamu ya sita. Nimesoma miundombinu. Ukifika zamani sisi tulikuwa na ukifika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tulikuwa na jengo la kutumia wagonjwa mahututi ambao lilikuwa na vitanda vitatu. Lakini sasa hivi tunapoongea leo tuna vitanda 36 kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa ambao ni mahututi. Kwa hiyo yenye picha zetu ambazo tunaona zinatembea pale, ile jengo letu ndio lilikuwa mwanzo kabisa la mapokezi. Nadhani labda kama utaweza kurudisha nyuma kidogo, labda la nyuma kirudi, naweza kuturudisha nyuma kidogo. Kuna ile jengo ambalo lilikuwa mwanzo kabla ya miaka miwili iliyopita, nyuma yake kidogo tena nyuma ilikuwepo. Kuna ile pale ulikuwa ukifika pale unaogopa, hivi kweli mimi nitapona katika hiyo hospitali? Lakini kwa sasa hivi muonekano ni vitu tofauti kabisa. Utadhani huko hospitali ambao tulikuwa tunasikia huko Apollo, huko San Francisco. Lakini hayo yote ni mafanikio ya awamu ya sita. Katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tumeboresha moja hapo watoa huduma mwanzo mpaka mwaka 2020 tulikuwa na madaktari bingwa watano. Lakini leo tunapoongea hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ina madaktari bingwa 23. Ina wauguzi ambao wamebobea katika fani mbalimbali, watumishi wengine fani za famasi, maabara, ni watu ambao wamebobea kabisa na ni watoa huduma ambao kwa sasa hivi wanatosha. Tunashukuru pia wengi tulikuwa tunajua katika miaka miwili iliyopita tulikuwa bado tuna changamoto ya upatikanaji wa dawa. Sasa hivi upatikanaji wa dawa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tunaongea tuna upatikanaji wa asilimia 98 za upatikanaji wa dawa. Kule nyuma ilikuwa inaenda mpaka asilimia 50. Yote hayo ni mafanikio ya awamu ya sita, na kikubwa zaidi sasa hivi ukifika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, upatikanaji wa dawa, mgonjwa kama itatokea bahati mbaya kwamba hiyo dawa mgonjwa ameikosa, ni wajibu wetu sisi hospitali kwenda kumchukulia dawa tunamletea mgonjwa badala ya kumtuma yeye akaitafute kule ambayo inapatikana, kwa sababu sisi kama watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kazi yetu ni kuwahudumia wagonjwa wetu hatutaki wapate shida yoyote. Hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma tulikuwa na changamoto sana, wengi kwa wakazi wa Dodoma na wakazi ambao walikuwa wanakuja kupata huduma katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma walikuwa wanapata changamoto kubwa sana katika vipimo, hasa hivi vya x-ray, vipimo vile vya mionzi. Tulikuwa mwanzo tuna ultrasound mbili, lakini sasa tunapoongea tuna ultrasound ziko 7 na zimesambazwa katika maeneo yetu mengi ya kutolea huduma. Katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Dodoma tulikuwa na x-ray moja ambao na yenyewe ilikuwa na analog, ilikuwa na changamoto ya kuharibika mara kwa mara. Leo ninapoongea hapa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ina x-ray mashine zile za kufanya mionzi ziko 3 na zote zinafanya kazi kwa wakati. Lakini pia CT scan ipo pale inafanya kazi bila changamoto yote. Zamani ilikuwa wagonjwa kama wale ambao wanaumia migongo, wanaumia vichwa, ilitulazimu sisi tuwapeleke Muhimbili, na baadaye Benjamin Mkapa alikuja wenyewe akaweka CT scan, ilisaidia sana. Lakini katika awamu hii ambayo imekuwa sasa naweza kusema ni hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ni Tanzania kote. Sasa ukienda Tanzania wamesambaza CT scan, yani mafanikio ya awamu ya sita. CT scan, wagonjwa wanaumia kwenye vichwa, damu zikavia kwenye ubongo, tunaweza kufanyia vipimo hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma na kuweza kuwahudumia kwa wakati. Lakini lingine katika mafanikio ya hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, kama nilivyosema tokea awali, ukifika tuna jengo la bima, kuna jengo la mapokezi huku, kuna jengo ambalo la mama na mtoto. Hizo tumefanya huduma zote zinafanyika huko huko. Kwa hiyo pale utakuta kuna mapokezi, kuna sehemu ya kulipia, kuna sehemu ya kumuona daktari. Hiyo hiyo sehemu utafanyiwa vipimo. Hiyo hiyo sehemu ukifika kwenye jengo moja ndio utapata dawa na kila kitu utapata katika eneo moja. Lengo kubwa ni kutokuwasumbua wateja wetu. Tunataka sisi pale wanapokuja sasa wanaugua, tusije wagonjwa wetu wakapata tena changamoto nyingine yote. Lakini lingine kubwa zaidi kama nilivyosema, katika utoaji wa huduma, huwezi kusema hapa huduma bora zinatolewa kama ukifika ni maeneo ni machafu. Hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma wengi ambao walikuwa wanaijua tokea awali, sasa ukifika ni hospitali ambayo imekaa vizuri kabisa. Ukifika hiyo hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ni safi. Sasa unakaa popote pale, unaweza ukakaa na wagonjwa ukala bila shida yoyote, tofauti na kule mwanzo ilivyokuwa. Ukifika pale mazingira yalikuwa mabaya, na tunajua watu wengi walikuwa ukifika maeneo ya hospitali ilikuwa mpaka unaweza ukajifunika pua ili usipate harufu. Lakini lingine kubwa, tunajua tumepita kwenye majanga makubwa ya upatikanaji wa mitambo ya kuzalisha oksijeni. Tulikuwa sisi tunatumia zile ambulance badala sasa ya kubeba wagonjwa, Zilibadilika hizo ambulance kwenda kubeba oksijeni kutoka hapa Dodoma kwenda Arusha na Dar es Salaam, na zilikuwa zinaenda wakati mwingine mpaka mara mbili kwa siku. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kwa awamu ya sita tumewekewa mtambo wa kuzalisha oksijeni. Ukija hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma mpaka leo tumefunga vitanda 267 zimewekewa oksijeni hapo hapo, ni kufungua kama unafungua bomba la maji. Hiyo imesaidia sana wale wagonjwa ambao wanatakiwa waende labda kwenye chumba cha kuhudumia mahututi ambao wanahitaji oksijeni tu. Sasa hivi tena hawaendi huko, tunahudumia hapo hapo bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini pia ukifika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huduma tumezidi kuziimarisha siku na hadi siku. Lengo kubwa Watanzania wapate huduma ambazo ziko bora. Pale tunasema sasa tunaenda kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa, waone kweli kuna utofauti. Huduma ambazo zinatolewa ni za kibingwa kuanzia sisi pale tuna fani kwa sasa ziko 14 ambazo ni za kibingwa. Lakini pia nipende tu kuwajulisha sisi hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imekuwa ikifanya kazi matibabu mazuri sana kwa wagonjwa wetu. Kwa mwaka juzi hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ilikuwa ya kwanza katika kutoa huduma bora za wagonjwa waliovunjika mifupa duniani kwa kutumia vyuma ambao ni vya kisasa kabisa. Ukitibiwa leo una uwezo wa kwanza kutembea kesho bila shida yoyote. Lakini pia kwa mwaka jana, yes, atuombee sisi wagonjwa wazidi kuugua, lakini inapotokea sisi hospitali yetu tena mwaka jana ikashika nafasi ya pili kidunia, ikiwa ya kwanza iko hospitali moja iko Cambodia huko ni inaitwa Koh Samak. Kule mara nyingi kuna vita na wakati mwingine kule ukienda kuna matetemeko ya ardhi kwa watu wengi sana wanavunjika. Lakini si hatujivunii kwamba tunakuwa na jamii ambayo inaugua ugua, kwamba sina tunalosemea hapa ni kwamba pale mgonjwa anapopata changamoto, pale ambapo mwanzo ilikuwa ni lazima hao wagonjwa tuwapeleke hospitali ya taifa, sasa hivi mambo yote yanapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Tunajivunia sana awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo imefanya chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji mkubwa ambao imefanya. Wizara ya Afya imeboresha sana misingi ya kutoa huduma kwa wagonjwa wetu. Tunaushukuru sana uongozi wa Mheshimiwa Ummy Mwalimu na wasaidizi wake, Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Wamefanya mambo makubwa. Kwa sababu ukifika katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ni tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa miaka ya nyuma ambayo kabla ya miaka miwili iliyopita. Lakini wote ambao tunakaribisha wa Tanzania na wakazi wa Dodoma na wengine waje wajionee na tunakaribisha sana waje wajipatie huduma pale hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma wanapopata changamoto za magonjwa. Niwashukuru sana.